Na mpenzi mtazamaji wa Concept TV, karibu na asante kwa kuendelea kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, Instagram, bila kusahau Twitter, lakini pia hapa Instagram. Na asante pia kwa benki ya NMB, shukrani kwa kinywaji cha Pepsi, asante kwa Infinix, bila kuwasahau DSTV. Leo hii katika Concept TV tumekuja na sports update ambayo inahusu timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Leo hii imesafiri kuelekea Tunisia baada ya kuweka kambi ya siku 3 nchini Uturuki. Taarifa iliyotolewa na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kupitia mitandao yake ya kijamii ni kwamba Stars inaelekea Tunisia leo ikitokea Uturuki kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Tunisia mnamo Novemba 13. Stars itarudiana na Tunisia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam mnamo Novemba 17. Kwa mujibu wa kocha mkuu wa kikosi cha Stars Etienne Ndayiragije, amesema kuwa kikosi kipo vizuri na hakuna shaka yoyote kuikabili Tunisia.
Tunashukuru Mungu, maandalizi yalikuwa vizuri. Siku ambayo tumefanya hapa, tumefanya mazoezi vizuri na Mungu akajalia, hakuna injury, hakuna aliyeumia, wote wapo na hamasa ipo, vijana wako mzuri, tuna hamu ya kufanya kitu ambayo tunahitaji kusudia kufanya. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo. Nao tunasafiri tukielekea Tunis, tumetoka hapa Istanbul, kwa hiyo tuko safarini tunaondoka. Kuhusu afya yao wako vizuri, tunakosa mchezaji captain wetu Samatta ambao ameumia mechi yao ya mwisho ya Fenerbahce. Baada ya ripoti ya madaktari isemekana kuwa lazima akae apumzike kama kwa wiki 2, kwa hiyo hata mechi ya nyumbani hatakuwepo. Lakini pamoja na hayo yote tunajua kila siku ndio hivyo inakitokea. Wengine wapo wako tayari kupambana kuhakikisha kuwa tunafikia malengo yetu, na itakuwa ni moja ya faraja kwake kumwangalia kama kumtakia kupona haraka. Kwa hiyo tuko vizuri, tunashukuru Mungu kwa hilo.
Lakini hata hivyo TFF imewataja waamuzi watakaochezesha mchezo huo ambao ni Helder Martins Rodriguez kutoka nchini Angola ambaye atakuwa mwamuzi wa kati, Gerson Emiliano Santos kutoka Angola pia atakuwa mwamuzi msaidizi nambari 1, lakini Mwangola Ivanildo Oliveira atakuwa mwamuzi msaidizi nambari 2, ambapo mwamuzi wa akiba atakuwa Joao Amado Mwanda Goma naye kutoka Angola. Lakini taarifa hiyo pia imemtaja Karam Koldi Abeldi Fata kutoka nchini Misri kuwa kamishna wa mchezo huo. Mchezo huo utakao wakutanisha Taifa Stars dhidi ya Tunisia ni wa kufuzu kuelekea mashindano ya AFCON mwaka 2021. Taifa Stars ipo kundi J ikiwa na timu za Libya, Equatorial Guinea na Tunisia. Katika michezo miwili ya awali ambayo Stars iliweza magoli 2-1 dhidi ya Equatorial Guinea, lakini katika mechi ya pili ilikuwa dhidi ya Libya ambapo Taifa Stars ilipoteza mchezo huo kwa kufunga magoli 2-1 pia. Katika kundi J, Stars ipo nafasi ya tatu ikiwa na alama 3 nyuma ya Libya ambao wana alama 3 pia, lakini kukiwa na utofauti wa magoli ya kufunga na kufungwa, huku Tunisia wao wakiwa wanaongoza kundi hilo kwa kuwa na alama 6, huku vibonde Equatorial Guinea wakiwa wanaburuza mkia katika kundi hilo. Na kutokana na hali hii, Stars inahitaji ushindi ili kujiweka katika mazingira mazuri ama mazingira salama na kujihakikishia nafasi ya ushiriki wa AFCON 2021, ingawa kuna taarifa mbaya kwamba na inahusiana pia na Tanzania kwamba kwa kuwa kuna taarifa zinazosema kuwa Stars itamkosa nyota Mbwana Ali Samatta katika mchezo huo muhimu ambao Stars kivyovyote inahitaji ushindi kwa hali na mali ili kuweza kujiwekea katika mazingira mazuri ya kuweza kusonga mbele. Sasa kama tunaenda kumkosa Mbwana Samatta, nafikiri kuna kazi ya kuweza kufanya ili kuweza kuhakikisha wachezaji waliopo ama rasilimali kazi waliopo wanaweza kumsaidia mwalimu kuweza kupata ushindi katika mchezo huo. Na ukiangalia kundi limekuwa ni gumu, ndio maana tunasema tunahitaji ushindi kivyovyote. Tanzania nafikiri kuna kitu kikubwa cha kufanya, na mtu ambaye wakwenda kumchunga kwenye mchezo huu nafikiri ni kijana Wahbi Khazri, Mtunisia huyu ambaye mpaka sasa yeye anaongoza kwa ufungaji wa magoli akiwa ameshaingia kambani mara 3 kwenye hii michuano ya kuqualify kuelekea AFCON 2021. Kwa hiyo Stars inahitaji ubora zaidi katika mchezo huu ambao ni wa ugenini ili kuhakikisha kwamba wanaweza kupata matokeo, la sivyo mazingira yatakuwa ni magumu kuhakikisha kwamba tunapata hata zile nafasi mbili za juu ili kuweza kuhakikisha tunaweza kufuzu michuano hii ya AFCON 2021. Na kuna kazi kubwa, naamini Tunisia sio timu ya kuibeza, ni timu ambayo tunatakiwa Tuiheshimu, tayari imeshacheza michezo miwili, imepata ushindi katika michezo yote, na yeye ndio giant kwenye kundi letu. Kwa hiyo kama tukileta masiara tunaweza tukatoka mapema na tusiweze kufanikiwa kwa lolote. Mpenzi mtazamaji wa Concept TV, ni kwa haya tu kwa siku ya leo, lakini kwa taarifa nyingi na nyingi endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau pia hapa YouTube. Kwa hapa YouTube usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kupata taarifa mbalimbali za michezo. Asante kwa benki ya NMB, asante kwa kinywaji cha Pepsi, lakini asante pia kwa simu aina ya Infinix, bila kuwasahau DStv. Asante, langu jina ni Fred Ruben, ukiniita Msafiri pia unakuwa haujakosea.